Nyumbani kusaidia nyumbani.
Despite the efforts by national government to mitigate the effects of climate change, majority of the community, especially 87% of the community in Taita Taveta, are still using traditional cooking methods which have contributed negatively to the environment through air pollution and loss of biodiversity. However, Taita Taveta County government with partners are currently conducting public sensitization on the effects of using clean energy, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, as the country continued to put measures and mitigation to fight the effects of climate change in the country, Taita Taveta County, in conjunction with other stakeholders, they are currently conducting awareness to the community on the use of clean energy and the community to avoid the using of traditional cooking method. And I'll be having to hear what they had to say.
Huo ufadhili mdogo mdogo wa kuanzia, lakini mbinu haswa kamili ni yule mtu wa chini zaidi aamshwe. The smallest micro entrepreneur akishikwa mkono, hapo ndo tunaanzia, lakini ukishika wa juu, yule wa chini ambaye ni mtekelezaji, haitasonga, na ndio hapo huwa tunaangukia. Na nashukuru mwenye leta CBC kwa sababu wale wataanzia kule chini ndio tuende. So CBE, CBC itatuokolea hapo, tukishikana na wao na tufunze watoto wetu ambao wako kwa TVET kuhusu hii maneno na mindset. Mindset ambayo ni kitu kitageuza akili za watu kuelekea huko. Wanasiasa wetu, msikuje mtaani kutupea sufuria kubwa za kupika, tufundisheni kwanza.
Changamoto ni kubwa sana, hata wakati tunaongea juu ya huu upishi safi ama hii sera ya upishi safi, bado kuna watu hawajakubali kupokea sera hii ili kuweza kuitumia, kwa sababu bado wanaona mbinu zao za kitambo za kutumia kuni na mkaa ndizo mbinu sanifu. Ya kwanza, mama anaona ataingia hapa achukue kuni yake apike bila kununua, atengeze makaa yake hapa apike bila kununua. Sasa jamii kwa miaka mingi imekuwa ikiona ya kuwa hizi mbinu za kisasa za upikaji za kutumia teknolojia ziko ghali zaidi. Ukiangalia kwenda kununua gas, ile mara ya kwanza kununua hiyo gas lazima ukuwe na pesa nyingi ndio uweze.
Ukiona tunaambia kwamba over 83% ya upishi ambao unaendelea kwa kaunti yetu unatumia mkaa na unatumia na hizi kuni zinatoka katika pori zetu, na tunaambiwa kwamba katika wale watu ambao wana miti, kaunti yetu ni moja ya zile least populated katika mambo ya tree cover. Kwa hiyo tumesimama leo ili kukanusha hili na kusema tuje kwa pamoja, kila miwe bajeti iwekwe ya kueleza jamii hata inapofika wakati wanatamka katika kutoka kuhama katika kupika kwa mkaa na kwenda kupika katika.
And from that report from